Robot limechoka kufanya kazi, limejirusha.
Mnaguna nini?
Kati ya stori kubwa ambazo zimekiki mitandaoni wiki hii ni stori ya robot ambaye alijirusha na kujiua, ambaye watu wengi wamekuwa na mijadala na mitazamo mbalimbali kuhusiana na nini kimesababisha hasa robot huyo akajiua. Ni kwa nini robot amejiua? Je, robot anachoka? Robot alikosea? Robot aliona amefanya kazi nyingi? Wengine wameenda mbali na kusema inawezekana ni story tu imetengenezwa kuhusu mambo ya robots na nini, lakini maswali yamezidi kuwa mengi kwa sababu kitu kilichotokea ni cha kushangaza kidogo. Utakuwa umegundua wiki moja kati ya story kubwa sana ambazo zimetokea ni story ya robot ambaye amejitoa uhai kule South Korea. Robot ambaye alikuwa anasimamia robot wengine wafanye kazi katika jiji la Gumi kule South Korea alijirusha mwenyewe na kujiua. Sasa mitandao ya kijamii maneno yamekuwa ni mengi, like ni kitu gani kimesababisha robot akajiua? Ni story ambayo sio ya kawaida. Tumekuwa tukisikia story za robot amefanya makosa kwenye kufanya kazi fulani, robot amefanya makosa ameua mtu, robot ameleta madhara kwa binadamu. Lakini story ya robot kujirusha, story ya robot kujitoa uhai imekuwa imeleta maswali mengi kidogo, na maswali bado yamezidi kuwa mengi ambao hayana majibu. Kwa mfano, je, mpaka robot anafikia kujiua, robot ni kwamba amekuwa anajitambua kama robot, au je robot ameanza kupata hisia kama za binadamu kwamba amechoka au labda hataki tena kufanya kazi, na anataka kujitoa uhai? Maana maswali yamekuwa ni mengi kuliko majibu, lakini bado watu ambao wamekuwa wakizungukwa na wale robot kule nchini South Korea, Korea Kusini, wamekuwa na mawazo mbalimbali. Yuko mtu mmoja ambaye alinukuliwa akisema kwamba robot wamekuwa ni sehemu ya maisha yao, ina maana walikuwa wamewazoea sana kwa sababu walikuwa wanawahudumia, wanafanya nini. Lakini sasa mpaka inafikia hatua robot wanajitoa uhai, inafikirisha kidogo na kuanza kufikiria, je, robot wanaelekea wapi? Robot wanaelekea wapi? Kwa sababu kule ambako hii issue imetokea South Korea, Korea Kusini, ni moja kati ya nchi ambazo zina robot wengi sana. South Korea wanasema kati ya wafanyakazi 10, mfanyakazi mmoja ni robot. Ina maana kama tukisema tuna wafanyakazi mfano milioni 10, wafanyakazi milioni 1 maana yake ni robots. Kama hesabu zangu zitakuwa zimeenda vizuri. Ina maana robots ni wengi mpaka mtu anadiriki kusema kwamba wamewazoea na wanaona kama ni sehemu ya jamii yao. Ina maana tunakoelekea sasa, kama robots wana uwezo wa kujitoa uhai kwa kujirusha au kwa njia nyingine yoyote, ina maana tunatakiwa tujaribu kuwaza, je, hawa robot wameanza kutengeneza hali ya kujitambua, wamejifunza kutoka kwa binadamu, au wametoa wapi mitazamo ya kujiharibu, ya kujitoa uhai? Au linakuja swali jingine kwamba je, hawa robots walitengenezewa labda akishafanya kazi baada ya muda fulani basi anaweza kujiharibu mwenyewe, ajitoe kwenye utaratibu wa kufanya kazi. Maswali yamekuwa ni mengi sana kama haya. Lakini je, bado maswali mengine yanakuja. Je, kama sio kwamba alitengenezewa kwamba ajiharibu baada ya muda fulani kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidai katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Je, kama alikuwa anataka kufanya kitu kibaya, je, ingekuwaje kama hicho kitu kibaya angekifanya kwa binadamu? Ingekuwaje kama hicho kitu kibaya angekifanya kwa kumdhuru mtu ambaye labda alikuwa anamhudumia au labda alikuwa anafanya kazi katika mazingira ambayo huyo mtu yupo? Kwa hiyo maswali kuhusu robot yamezidi kuongezeka na yanazidi kuwa mengi sana. Lakini kati ya kitu kingine ambacho kilizua utata, ilisemekana kwamba yule robot alikuwa kama anazunguka zunguka kabla ya kujirusha. Je, ni kwamba tunajaribu kuwaza, je, huyu robot ni kwamba aligundua kwamba kuna kosa amelifanya, kwamba amekosea, na kama ndo hivyo basi, je, alijuaje kwamba alivyofanya hivyo sio sawa, na kwamba akijiondoa au akijaribu au akijitoa uhai kama wengi walivyoita kujiua kwa robot, ingekuwa ni solution au ingekuwa ni suluhisho?
Unaona? Kwa maswali kama hayo bado yanazidi kutokea, yanazidi kutufanya tuendelee kufikiria zaidi na zaidi kwamba je, hawa robots wanajifunza wapi hivi vitu? Je, wanajifunza kutoka kwa binadamu wenyewe sisi? Na kama ni sisi wenyewe wanajifunza kutoka kwetu, je, haitafika mahali tukapoteza uwezo wa kuwadhibiti hawa robots? Kwa hiyo stories zimezidi kuwa nyingi na hasa maswali yamekuwa ni mengi kuliko majibu. Kuna watu wengine wameenda mbali na kusema kwamba hawa robots sasa ifike mahali wasipewe kazi, lakini ndo tayari sasa kwenye mazingira ya watu kufanya kazi hawa robots wapo na wanafanya kazi. Na watu wengine wanaomiliki viwanda, wanaomiliki makampuni wanaamini kama kuwa na robots kuna kuwezesha wewe kufanya kazi kwa ufanisi zaidi kuliko ukiwa na watu. Kwa hiyo usemi kwamba robots wasipewe kazi, kuna namna unakosa uzito tena katika mazingira ya watu kufanya kazi. Maswali mengine ambayo yamekuwa yakijitokeza ni je, kama ni kwamba je, robot wana yani swali lingine ambalo limekuwa likiulizwa na watu wengi ni kwamba je, hawa robot wana uwezo wa kujifunza tabia za binadamu kutoka kwa binadamu wenyewe? Na kama robot wana uwezo wa kujifunza tabia za binadamu kutoka kwa binadamu, ina maana itafika mahali hawa viumbe hatutaweza kuwa control tena. Unaona? Kwa wale wafuatiliaji wa movie za mambo ya fiction, science fiction, mtakuwa mna experience na vitu kama hivi, mmewahi kuona kwamba robots wanafika mahali hawazuiliki tena, wanavuruga vitu, wanaharibu, wanaleta vita na nini. Kwa hiyo iko hofu ambayo inazidi kujengeka, na mmoja kati ya wataalamu wa teknolojia, watu ambao kwa sasa ni watu ambao wanafanya mambo makubwa sana kwenye teknolojia, hasa mambo ambayo yanahusisha mambo ya robots na artificial intelligence na vitu kama hivyo, aliwahi kunukuliwa Bwana Elon Musk akisema kwamba pamoja na kwamba wana miradi mingi inayohusisha mambo ya robots, artificial intelligence, akili bandia, lakini yeye kama yeye binafsi anaogopa na hana uhakika hasa ni wapi ambapo hii teknolojia itatupeleka. Kwa hiyo kama mtu ambaye yeye mwenyewe anafanya kazi, ana miradi na project kama hizo za kutengeneza hizi robots, mashine ambazo zinatumia uwezo wa kujifunza kutokana na mazingira na taarifa ambayo inakutana nazo kila siku kila siku katika mazingira yake. Sisi wengine ambao hivi vitu tunavichukua tu na kuvifanyia kazi, tunatakiwa tuogope kwa kiasi gani? Kama yeye ambaye anavitengeneza alikuwa anaogopa, na katika nukuu moja alinukuliwa akisema kama ikitokea hawa robots wameharibika, watakuwa wameharibika kweli kweli na hatutaweza kuwazuia tena. Ina maana ni concern ya watu na ina maana ni kitu ambacho tunatakiwa tukichukulia kwa umakini mkubwa, unajua, ili kuhakikisha kwamba sisi wenyewe tunakuwa salama. Japokuwa kuna watu wanaotumia robots na wanaona ni wazuri, lakini wako watu ambao ziko kesi ambazo zimetokea kadhaa, zimeripotiwa zikionyesha kwamba hawa robots kuna namna wanaweza wakaleta hatari kwetu sisi binadamu. Mimi nakuacha na maswali. Je, tumesikia robot amejirusha, amejitoa uhai. Tangu tumeona kila mtu akitoa kauli mbalimbali. Je, wewe unasemaje? Weka komenti yako hapo chini. Niambie unafikiri ni nini kimesababisha huyu robot akajitoa uhai, akajirusha? Unajua kuna ile mfano kama tungekuta labda amelipuka, sio? Labda au amejizima, kitu kama hicho. Lakini amejirusha kwenye ngazi, amejirusha mpaka chini, ameharibika. Watu wameita kama ni robot amejiua. Wewe unafikiri nini kimesababisha robot akajiua? Robot ambaye hana hisia, hajui hawezi kusema kwamba hapa naona hofu, naogopa, nimekosea. Hana hiyo, lakini amejirusha, amejiua. Unafikiri nini kilimsababisha? Tuambie majibu yako hapo kwenye comment, kwenye video hii. Karibu sana, na kama umeipenda video hii tafadhali gusa alama ya like, na pembeni hapo kuna button imeandikwa subscribe, tafadhali subscribe kwa video nyingine nyingi kama hizi zinazokuja, and tutaonana kwenye video inayofuata.